KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Wazushi nilijua kwa sababu watuyuru ala ashkali hataka. Mtabweka tu, mimi siwezi kuwatukana na hivyo vibweka vyenu ambavyo mmeleta humu. Sisi tutasema hivi, alhamdulillahi alladhi araha hadhihi al-umma bimauti hadha al-mubtadi'. Tunamhimidi Allah ambaye ameustarehesha umma huu kwa kufa huyu mzushi. Angeanza kututia kelele kipindi cha mwandamo wa mwezi wa Ramadhani. Sisi tunashukuru kwa mauti ya mtu wa bid'a akifa, twashukuru Allah ameustarehesha umma. Umma wa Kiislamu umeharibika kwa sababu ya wazushi mfano wa huyu na wengine. Mbona wazushi wa kawaida wanakufa tu, sio wasomi? Sisi hatushukuru, tutasikitika kwa sababu ni jahil, mtu ajielewi, ami, umeona. Lakini hawa ambao
Uhali gani mtazamaji wa Khairiyya TV wote ulipo Tanzania, ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa Khairiyya Online TV. Kama ndio kwanza unafungua chaneli yako, tunakuomba gusa alama ya neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu zikiwa zipo tayari. Bwana, hivi leo Khairiyya TV kupitia mtangazaji wake Hassan Makanya, studio zetu Kisora Ngome Tanga, tunakuletea sakata zima linaloendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii likimuonyesha mmoja katika watu ambao kwamba walifurahishwa ama walionyeshwa kuguswa kwa hisia zilizokuwa nzuri na kifo cha aliyekuwa mshauri wa mufti, lakini mhadhiri na dai wa kimataifa, lakini pia alikuwa ni moja katika simba wa twarika, watu kweli kweli ambao walikuwa wakimtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna moja ya watu ambao kwamba haijulikani nia zao wala dhamira zao, walionyeshwa kuguswa kwa hisia tofauti na wengine, kwa maana walikuwa na furaha kupitia kifo cha Sheikh Muhammad Idi almaarufu Abu Idi, na kudhihirisha kwa sauti kubwa kabisa hisia hizo kupitia voice ambayo kwamba iliweza kunukuliwa kupitia mitandao ya kijamii na kisha kusambaa zaidi ya nchi nzima. Lakini hivi leo inaonyesha tena sauti nyingine ya bwana huyo ikiwa anaonyesha kukiri ama kuomba msamaha kwa lile ambalo kwamba amelifanya, yaani kuwaomba jamii msamaha kwamba amekosea na hatorudia tena. Lakini wengi katika watazamaji wameonyeshwa kukanusha msamaha wake, wakimtaka atoke hadharani na kudhihirisha hilo ambalo kwamba alilizungumza akiwa mbele za kwamba amekuja nayo hivi karibuni, akionyesha kukiri kwa kosa kubwa ambalo kwamba amelifanya na namna ambavyo washabiki ama watu ambao kwamba walikuwa na mapenzi makubwa kwa Sheikh Muhammad Idi, namna ambavyo wameweza kupokea taarifa hii ambayo kwamba imetoka kwa huyu ambaye kwamba yeye aliona ni furaha kwa msiba huu, kitu ambacho kwamba kimewashtua wengi.
Hebu tumsikilize kidogo maneno yake ambayo
Hebu tumsikilize kidogo, alafu tuweze kuendelea na mjadala wetu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin.
Wafuasi wa Haji Manara. Nyote ni wafuasi wa Haji Manara.
Wa sallim tasliman kathira, amma ba'd.
Sasa kama wafuasi wa Haji Manara, furahikeni na huzunikeni.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naihusia nafsi yangu na kuwahusia Waislamu wenzangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Wallahu a'lam.
Ndugu zangu Waislamu, mimi Muhammad Mkwepu, kwanza namuomba Allah subhanahu wa ta'ala anisamehe, kisha nawaomba ndugu zangu wote Waislamu wanisamehe, masalafi na wasiokuwa masalafi na wale wote ambao walikwazika na yale maneno yangu ima ya sauti ama maandishi ambayo yametoka kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube, Instagram na mitandao mingine kama TikTok. Kwanza mimi nilizungumza yale maneno, lakini tulikuwa kwenye grupu fulani la WhatsApp na sikuzungumza eti yatolewe katika mitandao mikubwa kama Facebook sio na nini au kwenye nini huko YouTube. Tulizungumza kwenye grupu na nikafikiri kwamba yataishia huko, lakini pia nimuombe Allah anisamehe kwa kile nilichokifanya, na pia Waislamu wenzangu mnisamehe kwa kile nilichokifanya, na ndio uungwana kusameheana, sababu msamaha ni kujua kwamba Muislamu mwenzako, binadamu mwenzako amekosea katika lile ambalo kwamba anaomba msamaha kwalo. Lakini vile vile niombe jamii kwamba ili jambo wasilichukulie hivyo walivyolichukulia. Ni kweli nilizungumza kimihemko tu, kwa sababu kila binadamu ameumbwa na vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba. Pia niombe familia, pia nimuombe hata mufti na mashehe wote ambao wamekwazika katika hili, niombe radhi kwa hichi nilichokifanya. Kwanza, astaghfirullah wa atubu ilayhi, namuomba Allah na natubia kwake, kisha naomba nyinyi hususan mufti na wengine wote mnisamehe katika hili. Pia naiomba hususan familia ya Sheikh Muhammad bin Idi rahimahullahu ta'ala wa ghafara Allahu lahu, kwa kukwazika kwenu munisamehe, kwa sababu hata kama ndiyo msimamo wa salaf unaelezea hivyo, kufurahikia kwa maana ya kifo cha mtu ambaye mtu wa bid'a, ambao wao wanaona mtu wa bid'a, basi sikupaswa mimi kuyazungumza haya maneno wazi, kuyazungumza kwenye grupu, kwa sababu sielewi kila mmoja na akili yake, wengine watakuwa wameyachukulia vipi. Kwa hiyo mimi sikudhani vile yalivyochukuliwa yatakuwa na ukubwa kiasi hiko. Kwa hiyo hicho ambacho tunaomba radhi, hata kama ndio msimamo ambao masalafu wako nao, lakini mimi ningebaki nao tu katika moyo wangu msimamo huu. Kile kitendo cha kutangaza hivi nimekosea, kwa sababu watu wengi nimewakera katika hili, na wengine ndio hivyo tena wamefikia hatua kusema maneno mabaya mabaya, wengine mpaka kunitishia amani. Umeona? Sasa mimi ni mwanadamu na kila mwanadamu manake ana ule ubinadamu ambao unamfika, na pia sikupaswa ya maneno kuyazungumza kwa wakati huu. Hata kama ningezungumza, labda ningezungumza wakati mwingine, kwa sababu watu tayari walikuwa na msiba wa ndugu yao shekhe mkubwa katika mashekhe wakubwa. Kwa watu limechukua hamasa kunako na kadhaa, kwa sababu bado jambo lilikuwa liko bichi bichi. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba munisamee sana sana, yani bado tuendelee tu kukinzana katika mikezano yetu, kila mmoja amlinganie mwenzake. Sisi tunawalingania upande wa pili kuja katika sunna, na tunaitakidi kwamba sunna au manhaji salaf ni manhaji haki, na pia na nyinyi pia mnaweza kutulingania kama mtulingania kwamba ikiwezekana turudi huko ambako tulikuwa mara ya kwanza. Hii ndio mfumo wa dini, kwa sababu dini mtu mwisho wake mwema au mwisho mbaya anajua pale si kwamba anaondoka. Mwisho wa siku tunasema tu ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika, kwa sababu kulikuwa na watu ambao walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini baadaye wakaritadi. Kwa hiyo angalia, waliishi na Mtume lakini baadaye wakaritadi mpaka Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu akawarudisha katika haki. Kwa hiyo na nyinyi pia mnaweza mkaturudisha wengine katika haki kama mkiona sisi tuko tulikuwa tumekosea. Lakini kwa ujumla natoa kwanza ile lugha chafu ambayo nimeizungumza ni lugha ambayo haipendezi hata masikio. Mimi mwenyewe baadaye nilijisikia kwa nini nimezungumza hivi, kana najilaumu mwenyewe tu, kwa sababu al-insanu ala nafsihi basira. Tayib, lakini pia upande wa pili nawaomba wale ndugu zangu ambao wametoa kwenye mitandao na kuanza kunishambulia, mimi binafsi wao nimewasamehe pale ambao wamenikwaza nikosea mimi kama mimi, lakini pia na wao naomba tusameheane katika hili. Lakini pia ndugu yangu Babu Deo namuomba haya mambo ayafute YouTube, na pia namuomba hii clip ikiwezekana aitume kwenye YouTube kwamba mimi nimekosea katika hili, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Kisha namuomba Mufti wa Tanzania Abubakar Zubeir bin Bwana bin Ali anisamehe pia katika hili. Lakini pia naiomba familia ya Sheikh Muhammad bin Eid rahimahullah ta'ala ghafarallahu ta'ala pia wanisamehe na wanichukulie mimi. Kwanza mimi sio mkubwa, ni mtoto tu na wala sina ilmu, mimi ni mwanafunzi tu katika wanafunzi wa elimu. Kwa hiyo ndugu zangu, nikasema na saa hii ombi hili asubuhi nilitupe kwenu, na pia ninaomba yale maneno yangu ambayo yapo kwenye YouTube ambayo yanasambaa, mimi binafsi nimeyafuta. Kwa hiyo naomba tu yasichukuliwe kama hivyo yalivyochukuliwa. Hii ndio kauli yangu. Hakuna alionishawishi, hakuna alioniambia nifanye hivi, ni mimi mwenyewe kwa fikra zangu, kwa mtazamo wangu, kwa muono wangu, kwa sababu nikaona hapa kwa mlango wa dawa, hata kama nataka kumlingania mtu kwa staili hii, basi itakuwa si jambo la kisawasawa. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaombeni sana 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 munisamee sana katika hili. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika haki mpaka tukutane naye. Kisha naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma irham mautana wa mauta almuslimin, Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanhum fil janna, Allah warehemu maiti wetu na maiti wa Kiislamu wote.
Naam, kama ulivyoweza kumsikia ustadhi huyo akiwa anafafanua msamaha wake na akikiri kwamba amefanya kwa kuteleza, lakini kumekuwa na maswali mengi juu ya wale ambao kwamba wameweza kuipata sauti hii. Mojawapo wamekuwa wakiuliza kuhusiana na voice ile ya kwanza ambayo ilitoka ni kwamba anadai ilikuwa imetoka bila ya yeye mwenyewe kutarajia, kwa maana ilikuwa ni majadiliano ambayo ilikuwa yaweze kufanyika tu ndani ya grupu lao ambalo kwamba lilikuwa lina watu wanaojuana, lakini kinyume na hapo ilitokea sintofahamu na sauti ile ikaweza kuvuja. Lakini watu wanauliza ni kwa nini kulionekana kauli inayosema kwamba mimi nasema najua watabweka waache wabweki, kwa maana alikuwa amemkusudia nani hapa? Hebu tuende tukasome maoni ya baadhi tu ya walioweza kukanusha msamaha wa bwana huyu na wakitaka kwamba lengo lao si kwamba hawatomsamehe kwa sababu moja ya akhlaki za Waislamu tumehusiwa kwamba ukiudhiwa uudhike, lakini ukiombwa msamaha usamehe. Lakini namna ya uombaji wake msamaha haujaweza kuwafurahisha watu, kwa sababu Sheikh Muhammad Iddi ana familia, ana watoto, ana mke na ana watu ambao kwamba ni wanafunzi wake na wengine wengi ambao kwamba ni muhimu zaidi na wapo karibu yake, na inapaswa mtu huyu aweze kudhihirisha kwamba amekosa kwa kuinamia juu ya kosa lake kutoka huko aliko na kuja mbele za watu kuweza kudhihirisha. Hebu tusikie ama tusome baadhi tu ya maoni ya watazamaji ama wafuatiliaji wetu ambao wamepata taarifa ya kwanza kabisa. Huyu hapa jina lake tumelistiri na tumelificha kwa sababu ya kiprotokoli. Anasema jambo alilolisema hajategemea kuwa litatoka nje. Mbona alianza na maneno kwamba najua mtabweka na maneno hayanipi shida, nyie bwekeni, na maana alikuwa akiwaambia akina nani au wakiambizana wenyewe? Hapo pia majibu tuyapate vizuri kuhusu kubweka. Alikuwa anawaambia wenzake ama ni sisi? Je, na ile peji iliyokuwa imeandika ile maneno ilikuwa inakusudiwa waone watu wa ndani ya grupu au hadhira yetu kwa ujumla? Maana kuna peji tumeiona kwenye mitandao ya kijamii hasa Facebook. Atupe maelezo ya kina hapo, hatujaelewa chochote kwenye msamaha wake, hasa kusema imevuja. Hapa ndio panachanganya, haijavuja chochote, ni mtu kakusudia kufanya hicho alichofanya. Kama ni kuvuja sauti, je, kuandika hadharani pia ni kuvuja? Huyo alikusudia alichofanya. Kwa hiyo mdau anaomba kwamba bwana huyu asiseme kwamba jambo hili lilikuwa ni la kwenye grupu limetoka bahati mbaya, bali alikuwa amekusudia kwa mujibu wa maelezo yake ambayo kwamba ameyatoa. Huyo ni mmoja tu, lakini mwingine anasema maneno haya: hakika maneno yake ni ya shari kuliko hata upanga wa moto. Wanawachuoni na Waislamu Tanzania hatupo salama kutokana na kauli zake hizi. Kaongea kudhihirisha, na yapo mazito zaidi watakuwa wanayo kushinda hayo. Yeye na genge lake serikali wafanye kazi yao tu kabla hayajaja maneno zaidi. Haya ni membamba tu wanayo, akikusudia kwamba huenda kuna mipango mibaya zaidi ya siri ambayo kwamba inapangwa juu ya wanawazuoni wetu wa kitwarika, kwa sababu ikiwa mtu anaonyesha furaha kwa kifo cha mwanawazuoni mkubwa ambaye ameweza kuyafanya makubwa katika dini, basi hashindwi kutengeneza mabaya zaidi akawakuta wanawazuoni wetu, na ni mengi zaidi ambayo mtazamaji wa Khairiyya Media lakini na mfuatiliaji wetu pote ulipo, hatuwezi kukuletea kila kitu, lakini ushauri ama maoni ya wengi anakusudia kwamba mzee mzima ambaye kwamba aliweza kuja na maneno makali atoke mara moja, aweze kuja mtandaoni na kukanusha yale ambayo kwamba alikuwa akisema na watu waweze kumuona, lakini pia huenda hapo ndio akafikiriwa. Je, wewe unasemaje? Haya ni maoni ya watazamaji mbalimbali. Tuachie comment yako hapo chini juu ya sakata hili na sisi tutaisoma. Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.